Imeelezwa zaidi ya shilingi bilioni 6 za Kitanzania zinatarajiwa kuwekezwa katika ujenzi wa ghorofa katika hospitali ya wilaya Nyamagana iliyopo Butimba jijini Mwanza. Jengo hilo litakalotoa huduma mbalimbali za kibingwa na kuipa hadhi hospitali hiyo ya wilaya. Meya wa jiji la Mwanza Sima Constantine ameeleza ujenzi wa ghorofa 4 tayari zimetolewa shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuanza ujenzi wake, na katika mwaka wa fedha 2023-2024 wanategemea kupokea shilingi milioni 800 zitakazosaidia katika kuendeleza ujenzi wa ghorofa hilo. Akizungumza katika ziara yake ya kukagua miradi ya afya, Sima amewapongeza viongozi wa idara ya afya kwa kuendelea kusimamia vyema ujenzi wa miundombinu na kusema kuwa kukamilika kwa jengo hilo kutaipa hadhi hospitali hiyo ya wilaya.
Leo tunapokuja hapa sisi ni mashahidi wakubwa, tunasema kwamba tulikuwa tuna hospitali ya wilaya, lakini tulikuwa tunasema haikuwa na hadhi ya kuwa na hospitali ya wilaya kuanzia miundombinu. Na leo tunapoona hii kwa mara ya kwanza kabisa mapinduzi makubwa ambayo yanaendelea kufanyika kutokana na uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza tumeendelea kupokea fedha nyingi, na niendelee kuwapongeza sana wasimamizi wa kazi hii, mkurugenzi, lakini pia mganga mfawidhi na timu yako ikiwa inaongozwa na DMO kwa kuendelea kukamilisha miradi hii. Moja ya kazi kubwa ambayo sisi kama serikali na wasimamizi wa halmashauri ni kuona fedha zinazoletwa zinapokuja kutimiza miradi zikaweze kuakisi fedha zile. Aina ya mradi unapokuwa umeainishwa, ukamilikaji wake, hilo ndio ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana kuona. Leo tunaposimama hapa ni kwenye jengo la mochari ambalo limegharimu zaidi ya milioni 149 likiwa katika ukamilifu 100% tuseme, liko 90% tukisubiria majokofu. Ukamilikaji wa jengo hili kwa wananchi wa Nyamagana ni ufumbuzi na utatuzi mkubwa wa kero kwa wenzetu ambao walikuwa wanapoteza uhai na sehemu ya kuwahifadhia ndugu zetu. Hatua tuliyofikia sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza ni hatua ya kujivuna sana kufikia katika hatua hii. Niwapongeze sana kwa usimamizi madhubuti kwa kukamilisha hili. Lakini kubwa zaidi ambalo sisi tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ni kuona ubadilishaji wa miundombinu ya hospitali hii kwa kutuwekea jengo ambalo lina sifa ya hospitali ya wilaya. Jengo hili ukamilikaji wake utagharimu bilioni 6 hadi bilioni 7, na Fawidhi alikuwa ananiambia kwa fedha ya kuanzia tayari tunayo ambayo ni milioni 300, na tunategemea kupata fedha ambayo ni milioni 800 mwaka huu wa fedha. Na tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge, amekuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatengwa. Jamani, tuwapigie makofi viongozi wetu. Ndugu zangu, uanzaji wa jengo hili itakuwa ni utatuzi mkubwa kwanza wa rasilimali ndogo ya maeneo tulionayo katika hospitali yetu. Lakini jambo la pili ni kutengeneza structure ambazo zitakuwa zinaakisi jiji la Mwanza. Leo tunaposema jiji la Mwanza ni jiji la pili kwa ukubwa, lakini ukiangalia hospitali yetu ilikuwa kama ni kituo cha afya. Leo hii sasa tunapoanza kufanya mabadiliko ya miundombinu ni juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais, na sisi kama viongozi tunaona juhudi kubwa ambazo zinaendelea kufanywa. Leo hospitali hii imekuwa na muda mrefu sana, lakini kwa mara ya kwanza katika awamu ya 6 tunaenda kuona sasa mabadiliko haya yanaenda kutokea katika eneo letu hili. Niwapongeze sana. Tumetambua kazi ya kwanza ya ujenzi wa miundombinu ya kwanza, lakini utoaji wa huduma ni kazi ya pili. Tunatambua mnafanya kazi kubwa sana, na sisi tunachoendelea kuwatia moyo, muendelee kuwahudumia wananchi wetu, sababu moja eneo ambalo limekuwa lina malalamiko sana ni katika huduma ya afya, lakini kwenu mmekuwa mkijitahidi sana kupunguza malalamiko kwa wananchi na muendelee hivyo. Sehemu kubwa ambayo sisi tunaweza tukarudisha heshima, tukamrudishia heshima Mheshimiwa Rais ni kwenye utoaji wa huduma. Tunaweza tukawa na majengo mengi mazuri, lakini kama huduma zetu sio nzuri, bado tutakuwa haina tija ya uwepo wa majengo. Ni wasihi sana katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni na tunaenda kuweka miundombinu mipya, tuendelee kutoa huduma ambazo zitarudishia heshima Mheshimiwa Rais. Tunapaswa tuwe tuna njia ambayo inapaswa ingie hapa ndani kwa ajili ya kutoa huduma hii. Nikuombe sasa hili wewe pamoja na engineer tuliweke kwenye vikao vyetu, na engineer nadhani anaweza akatupa ufafanuzi pia, ili kusudi tujue gharama, ikiwezekana kabla majokofu hayajafika basi na sisi tumeshaanza taratibu ya kuifungua njia hii ili kusudi tuweze kutengeneza accessibility ya watu kuweza kupata huduma katika njia yetu hii, maana huko kote naona hatuwezi tukatumia, otherwise lazima tuwe tuna njia ya mbadala. Engineer labda anaweza kutusaidia pia kwenye hili.
Mheshimiwa, kwa taarifa nilizonazo hizo, hela ya kutengeneza njia ipo na walkways ipo, kinachotakiwa ni makadirio ambayo na yenyewe yapo.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kwamba mfumo ukifunguka utekelezaji utaanza mara moja.
Sawa, basi nikuombe mkurugenzi, hebu ilisimamie kabla majokofu yajaje, basi tuwe tumeshaanza kutengeneza hiyo walkway. Kama fedha ipo, makadirio yapo, basi fedha zitakapopatikana, mfumo utakapokuwa umekaa sawa, hiyo kazi ianze tuweze kumaliza mradi huu kwa ujumla.